Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo hii niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa mpya kabisa, na hii ni exclusive. Bwana, hii inahusiana na Harmonize Konde Boy. Ni kwamba Harmonize bwana amepata shavu la kwenda kutumbuiza au kwenda kuperform kule Zanzibar kwa ajili ya ile mechi ambayo ilikuwa inachezeka siku ya leo usiku huu, ambapo mechi hii bwana ni moja kati ya mechi kubwa sana.
Zanzibar, na hii ni mapinduzi.
Ni moja kati ya mechi kubwa sana hapa Bongo. Ni ina washabiki wengi na watu wengi sana kiukweli wanafuatilia nini kinaendelea, na ni moja kati ya mechi ambazo kiukweli kwanza kabisa zinaingiza kipesa ya hali ya juu, na pia vile vile ni kwamba ni mechi ambayo kwa kiujumla yani ushindani ni mkubwa. So ni kwamba Harmonize bwana amepata nafasi ya kwenda kuperform katika uwanjani kule Zanzibar katika mechi ya Simba na Yanga. Na pia vile vile bwana, kitu ambacho kimewaacha hoi watu siku ya leo ni issue nzima ya Harmonize, mavazi ambayo aliyavaa kipindi alivyoingia kule Zanzibar. Lakini pia vile vile mapokezi ya Harmonize pande zile ni yamekuwa kama vile ya kifalme, tunaweza kusema hivyo. Ni kwamba Harmonize bwana amepokelewa na mapokezi shamra shamra za hali ya juu. Ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba Harmonize fan base yake kwa upande mpaka wa kule Tanzania visiwani Zanzibar iko juu. Kwa hiyo hicho ni moja kati ya vitu ambavyo tumeviona siku ya leo. Ni kwamba Harmonize bwana amepata mapokezi mazuri sana kule Zanzibar. Lakini ukiachana hilo bwana, kuna issue ya nguo. Nguo ambazo amezivaa Harmonize bwana siku ya leo katika mechi alivyowasili kule Zanzibar, nguo zake bwana ni kwamba zime make headline. Ni kwamba hii imekuwa ni kama mara ya tatu hivi watu wanazungumzia mavazi. Alikuja Kofi, watu wakazungumzia lile jacket lake la Louis Vuitton lilikuwa ni takriban milioni 18. Alikuja pia vile vile Rayvanny naye pia alishawahi kujitamba kwamba jacket lake ni milioni 9, lakini Harmonize yeye hajasema, lakini watu wamefanya research kwa the way alivyokuwa amevaa ni kama vile alitokelezea, lakini sasa alikuwa amevaa kistyle fulani hivi unique sana. Kwa hiyo watu wakafanya uchunguzi na tukagundua kwamba tukaanza kuchambua vitu alivyovivaa vina gharama kiasi gani, na pia vile vile tumekuta katika moja kati ya page za udaku huko Instagram wameposti mavazi aliyovaa Harmonize wakati ametimba kule Zanzibar, na wameposti na bei zake. Kwa hiyo tukizungumzia kwanza kabisa alikuwa amevaa Harmonize alikuwa amevaa kwanza kilemba kama kawaida, amejifunga fulani hivi kama ushungi, lakini alikuwa amevaa miwani mekundu ambayo imematch na kilemba, and then alikuwa amevaa t-shirt nyeupe plain, bila kusahau alikuwa amevaa kaptula fulani hivi kama ya kaki, alafu akawa amevaa na sneaker zile za Nike Air Force. So kwa mahesabu ya haraka haraka, kwa jinsi watu walivyofanya uchunguzi kuhusiana na vitu ambavyo wamevivaa hapa, vinaonyesha kwamba Harmonize alikuwa amevaa ile miwani kwanza. Miwani ndio kitu cha thamani kuliko vitu vyote pale alivyokuwa amevivaa Harmonize. So ni kwamba kwa miwani inauzwa takriban dola 935 ambayo ni sawa na kama milioni 1,800,000 hivi za kibongo. Na ukija katika sorry ya milioni 1,800,000, ukija katika ile t-shirt ile pale ni Dior t-shirt, ni moja kati ya designer t-shirts, japokuwa unaiona tu iko kawaida ni plain, lakini ni Dior t-shirt ile pale ambao gharama yake ni takriban ni dola 80 ambao ni sawa na kama vile 160,000 au 70 hivi hapa za Kitanzania. Tukija katika ile kaptula sasa, ile kaptula bwana ina gharama yake, ina mkanda kabisa hapo hapo. Ni kwamba gharama ya ile kaptula inaitwa Slack ambao gharama yake ni dola 150 kama 300,000 hivi na 80 za kibongo. Bila kusahau kiatu kile chini ni Nike Air Force ambao ni dola 100 ambao ni kama 200,000. Lakini watu sasa katika kiatu pale wameona sasa hapa ndo msitudanganye, kwa sababu kukianzia kule juu kote watu wanaweza wakakuwa wamekubali, lakini kwenye kiatu wanafahamu kabisa kwamba vile viatu vinauzwa Sinza pale na gharama yake ni shilingi 45,000. Lakini kuna viatu ambavyo ni copy na kuna viatu ambavyo ni original. You never know, labda Harmonize amechukua kitu OG ametupia pale na gharama yake ndio hiyo hapo 200,000 kama na 30 hivi za Kitanzania. So ni kwamba Comment zimekuwa ni nyingi katika swala zima la watu kudiscuss kuhusiana na vitu ambavyo amevivaa Harmonize ambavyo alikuwa ametimba navyo kule. Ni mavazi fulani hivi simple, lakini akija aki break down hizo bei ndipo watu wakabaki mdomo wazi. Lakini comment zimekuwa ni nyingi sana huko Instagram. Kuna mtu amesema kwamba nyinyi ni waongo kinoma, yani hizo bei watu hawajakubaliana nazo, anaitwa Shedrack. Kuna mwingine hapa anaitwa Rolana Official. Yeye ameandika kwamba mbona kama wanatupanga. Yani yeye pia naona watu wengi sana kiukweli hawajakubaliana na hizo bei za vitu ambavyo walikuwa wamevivaa Harmonize. Na pia vile vile kuna mwingine hapa anaitwa Jangwa Konde Gang amesema kwamba ingekuwa ni domo basi watu wangesema ni kweli. Huyu hapa anaitwa Nicky amesema kwamba kwa hiyo shingapi, yani jumla. Lakini hapa nikipiga mimi mahesabu kwa hizo bei hapo zilivyotajwa, nikipiga mahesabu na kuja kupata jumla ya shilingi 2,886,500. Kwa hiyo ukiona hivyo the way Harmonize aliovaa kaptula na nini hivyo, jumla ya gharama za hizo nguo ambazo ametupia hapo tukijumlisha na miwani ni takriban 2,885,000 88 na 86,500. Na pia vile vile hapo hatujajumlisha hiyo Rolex aliyovaa mkononi, bila kusahau bei ya vitu vingine vidogo vidogo kama cheni na accessory nyingine. Lakini all in all ni kwamba tukizungumzia tu mavazi ambayo hapa hatujawahi kumuona nayo akiwa amevaa, gharama yake ndiyo hiyo hapo. Lakini pia vile vile bwana, tukirudi katika comment sasa ni kwamba kuna mtu amesema kwamba mbona pale hivyo vitu alivyovivaa pale Vunja Bei vyote vinapatikana, yani wewe na Juma Lokole moto wenu uko private kabisa. Ni kwamba watu wanasema kwamba wivu, huo ni wivu tu kwa wale watu ambao wanakataa hiyo bei. Wanaitwa Cute Baby 001. Kuna mtu hapa anaitwa Maureen amesema kwamba akiwewe nini, yani kama vile ameuliza ni nini kinaendelea. Kuna mtu hapa akasema kwamba kuna tofauti wa feki na original. Huyu amevaa original, huyu anaitwa Little OG ameandika hivyo. Na kuna mtu hapa amesema kwamba kama una kinyongo na Harmonize na kununulia na kuinulia mikono, una roho mbaya, bado mwaka haujaisha, ukiingia tu Instagram tayari mnaanza kumkandia. Ni kwamba huyu amekuja kuwajibu wale watu ambao wanakataa kuhusiana na mavazi ya Harmonize na gharama zake zilivyo. Kwa hiyo ni kwamba watu wameangalia mpaka internet na wakakuja wakagundua kwamba hizo ndio gharama za hizo nguo ambazo amevaa Konde Boy. Huyu hapa anaitwa Rehema John amesema kwamba Konde Boy anawanyimeni raha. Kuna mtu hapa anasema hiyo mbona ni Nike Air Force 45. Kuna mtu hapa akasema kwamba alafu nani kaweka bei halisi hapo? Yani unajipa shida sana. Kuna mtu hapa akasema kwamba wewe ni mshamba wa wapi? Huyu anaitwa Sclado Dio Bravo. Amesema kwamba wewe ni mshamba wa wapi? Ulisikia wapi Nike Air Force ikanunuliwa kwa dola 40? Au hujui kwamba Nike, au hujui Nike Air Force? Kuna mtu akasema kwamba sasa wewe mbona unaona ni ndogo hiyo, wakati tangazo moja huingizi hiyo hela. Ni kwamba watu hapa kikweli ni kwamba yani mavazi ya Harmonize yamekuja kuleta ubishano mkubwa, yani watu wamekuwa wakibishana sana. Hebu tazama hayo mavazi ambayo ameyavaa Harmonize, alafu hebu tupe tathmini yako. Unahisi kwamba kweli hicho kitu ambacho amekivaa hapo Harmonize kinaweza kweli kigharimu pesa za Kitanzania, ukianza miwani, t-shirt, kaptula na pamoja na hizo raba? Je, kweli zinaweza zikafika 2,886,500? Weka maoni yako katika comment section na hebu tuambie wewe unaweza ukatumia shilingi ngapi kwa ajili ya kuvaa na ukapendeza kwa siku moja. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.